Hongera sana.
Asante sana.
Ehe, hebu tuambie furaha yako.
Mi nina furaha sana kwa kweli, siamini kabisa kama nimeweza kufika hapa siku ya leo. Nina furaha sana.
Okay, na wenzako ambao hawakupata nafasi ya kuwa mshindi na ukawa mshindi, unawaambia nini?
Mi naambia wasikate tamaa. Mi kama kuna watu wanaonifuatilia sana wanaojua vizuri watajua kwamba hii ni mara yangu ya pili kushiriki Miss Tanzania. Mara ya kwanza nilishiriki nikiwa na miaka 19, 2018. Sikukata tamaa, nilishia top 10. But nikarudi tena na nikawa tayari nimeshajifunza mengi kutoka kwenye ile kambi ya mara ya kwanza. So what I can tell them ni kwamba hii sio kwamba ndo dream zao ziishie hapo. Warudi waangalie wanaendelea kivipi, afu warudi tena, they can do it next time.
Umepewa zawadi kubwa sana, gari ya thamani ya milioni 40 na milioni 10. 10 unaenda kuzifanyia nini?
Milioni 10. First of all, mimi ni mwakilishi wa Tanzania kwenda Miss World. Kwa hiyo lazima nianze kufikiria sasa nimebeba bendera ya Tanzania. Mimi ni mwakilishi wa taifa. Kwa hiyo hela hiyo ambayo nimeipata sasa hizi, the first thing ninachokiwaza ni kujiandaa vizuri ili nikienda kule nisiende kama mshiriki, niende kule kama mshindani. Kwa hiyo nita invest sana kwenye maandalizi yangu ya Miss World.
Unawaahidi nini Watanzania kwenye Miss World?
Mabadiliko. Wataona mabadiliko, yes.
Hata kama sio ushindi, lakini nafasi nzuri zaidi nyumbani.
Ndio, yes.
Sawa, kwa The Look pamoja na wadhamini wote, una neno gani?
Mimi ningependa kutoa shukrani nyingi za dhati kwa The Look, kwa sababu bila wao mimi nisingekuwa na gari pembeni yangu, bila wao nisingekuwa na crown kichwani kwangu, bila wao nisingekuwa Halima Kopo Miss Tanzania 2022, bila wao nisingeweza kutimiza ndoto yangu ambayo imetimia leo hapa Mlimani City. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana. Hii nafasi nisingeipata bila kuwa na wao. Asanteni sana The Look, asanteni sana Miss Tanzania Organization.
Hii gari iliwahi kuwa ni ndoto yako, Benz?
Actually, mimi napendaga magari madogo.
Dream car zako.
So yeah, Benz, Audi, BM,
Na dream car yako ni ipi ilikuwa?
BMW.
BMW.
But this hii naipenda zaidi. Napenda Benz zaidi.
Sawa, nashukuru sana.
Can I have your attention, please, ladies and gentlemen? And Miss Tanzania 2022 is contestant number 6.
Ladies and gentlemen, Halima Ahmed is Miss Tanzania 2022. Hatimaye tumefika hapa. Halima atapita. Huyo ndio Halima Ahmed, Miss Tanzania. Halima anakumbatiwa na mrembo aliyepita Rose Mambere, anavisha taji kama ishara hii. Hongera sana Halima Ahmed, you are Tanzania 2022.
And now she sits on the chair. Sasa anakaa kwenye kiti cha Miss Tanzania 2022. Taji lake liko tayari. Congrats.
Hiki ndicho kitendo muhimu zaidi usiku wa leo. Wapiga picha naomba wakae tayari, wakati Rose akiliweka taji lile juu ya kichwa cha malkia mpya wa urembo Tanzania. Ladies and gentlemen, her name Halima Ahmed. Hongera sana Halima, you are Asante sana, hongera sana. Yeah. Mshindi ni Halima Omar. Itatokea. Asante DJ, asante Scotty, the Finger Vibes, some good stuff. Kitendo kinachokufuata sasa ni picha ya ukumbusho. Halima, tutakuomba usimame malkia wetu kupiga picha pamoja na mheshimiwa pamoja na timu nzima kutoka The Look. Karibu sana mheshimiwa kwa ajili ya picha ya ukumbusho. Pamoja na hilo vile vile kwa Mr. David Malisa ambaye yeye anakabidhi ile check ya 10 million Tanzanian shillings, shilingi milioni 10, hiyo ikiwa ni mfano wa hundi ambayo Halima atakabidhiwa. Hongera sana Halima, you are Miss Tanzania 2022. Wow. Unbelievable. Na picha ya ukumbusho ikipigwa hapo. Asanteni sana, asante sana Mheshimiwa Waziri Mohamed kwa ajili ya kuweza kufika hapa na muda wako na picha ile ya ukumbusho. Asante sana Star Times. Namuona Mr. David.
Kwa mshindi, I wish her all the best kwa sababu safari ndio kwanza imeanza. Yani kuvaa taji la Miss Tanzania is not an easy task, lakini I believe kwa sababu ameshinda, I believe atafanya vizuri na tunaenda kufanya vizuri kwenye Miss World. Lakini kwa Watanzania still tunaomba support kwa sababu Miss Tanzania pekee si Miss Tanzania without Watanzania. Kwa hiyo tunaomba support kwa Watanzania, kwa Miss Tanzania wetu na kwa shindano, kwa sababu mwendelezo wa mwakani unaanza soon. So tunaomba ushirikiano zaidi.
Kubwa na uzito wa zawadi itafanya maneno yatakuwa mengi sana. Unawaambia nini kujipanga zaidi kuzidisha, kwa sababu leo mlitoa ndogo, sasa hivi imekuja hii na wategemee kupata kubwa zaidi ya hii.
Ninachokiamini kwa sisi The Look, kila tunapofanya shindano tunajaribu kuboresha kutoka mwaka uliopita kufuatia mwaka huo ambao uko sasa hivi. Kwa I believe kama tumeweza kushirikiana na StarTimes na Quantum Phoenix plus Jan Motors kutoa hii Benz, I believe mwakani tutatoa kitu kikubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Wale wengine 19 ambao hawakupata nafasi ya kuwa washindi, kuna namna nyingine yoyote mnaendelea kuwa support, labda hata kuwashika mikono?
Okay. Tunasemaga once you are Miss Tanzania, you're always Miss Tanzania, whether you win or you will not win. Hii platform, ile jukwaa la Miss Tanzania sio kitu kidogo. Kwa hiyo wale 19 waliobaki, nataka niwaambie Tanzania hatutowaacha na hatujawahi kuwaacha washiriki wetu. Kwa hiyo mwaka huu mzima.
Ambaye ni mshiriki nambari 2, Ruth Anthony.
Congratulations.
Congratulations.
Lakini kabla hujaendelea, Genevieve, kuna zawadi kwa kila mshiriki. Naomba usogee mbele kwa ajili ya kupokea zawadi yako tafadhali. Move forward. Mshindi namba 5, fourth runner up. Kuna zawadi ya check kutoka Jambo Supermarkets ambayo ni voucher ya
22 na inaenda kwa mshiriki nambari 4, Beatrice Alex.
Sogea mbele tafadhali. Say goodbye. Congratulations. Mshindi namba 4 wa Miss Tanzania 2022, Jambo Supermarket wana voucher ya 700,000 kwa ajili yako kufanya shopping. Bila shaka hautakaa bure mwezi mzima.
Moja pia kwa ajili yako ambayo utapata. Congratulations.
Okay. Moving on.
It's getting hot in here.
Yeah. Okay. So now nataka ku announce second runner up. Second runner up ama mshindi wa tatu wa Miss Tanzania 2022. Si mwingine bali ni contestant number 8, Otaino.
The fifth winner of Miss Tanzania 2022.
Wow. Nafasi zimebaki mbili tu, walimbwende wawili tu wamebaki hapa. Naomba mbele yenu Angel Alfred Mtatiro pamoja naye Halima.
Leo kuna jambo unasahau.
Kuna jambo?
Zawadi yake kwanza na baadaye hapo utaangalia.
Oho, sawa sawa. Basi apewe zawadi yake, apewe zawadi yake kutoka Jambo Supermarket.
Tafadhali, Jambo Supermarket wana voucher ya shilingi milioni 1.
Yes. Lakini uzuri ni kwamba vile vile Mina, mbali na hiyo vocha, yes, kuna chuo cha sanaa TASUBA nao watatoa picha. Tafadhali picha, sogeni mbele, sogeni mbele, sogeni mbele.
Miss Tanzania top 2, please. Picha tafadhali, Jambo Supermarket shopping voucher ya milioni 1, lakini vile vile haishii hapo, huyu anapata pia kiasi cha shilingi milioni 3. Kwa hivyo namwomba HR manager wa Star Times.
Can I have your attention, please, ladies and gentlemen? And Miss Tanzania 2022 is contestant number 6.
Ladies and gentlemen, Halima Ahmed is Miss Tanzania 2022. Hatimaye tumefikia hapa. Halima atapita. Huyo ndio Halima Ahmed, Miss Tanzania 2022. Halima atakumbatiwa na Rose Manfere ambaye leo ndio mwisho wake. Hongera sana Halima. Wewe ndio malkia ya urembo Tanzania. Long may she reign. Halima anakumbatiwa na mrembo aliyepita Rose Manfere, anamvisha taji kama ishara hii. Hongera sana Halima Ahmed, you are Tanzania 2022.
And now she sits on the chair. Sasa anakaa kwenye kiti cha Miss Tanzania 2022. Na taji lake liko tayari. Congratulations.
Hiki ndicho kitendo muhimu zaidi usiku wa leo. Wapiga picha naomba wakae tayari, wakati Rose akiliweka taji lile juu ya kichwa Her name, Halima Ahmed. Hongera sana Halima, you are Miss Tanzania 2022. Asante sana, hongera sana. Yeah. Mshindi ni Halima Ahmed. Itatokea. Asante DJ, asante Scotty, the Finger Vibes, some good stuff. Kitendo kinachokufuata sasa ni picha ya ukumbusho. Halima, tutakuomba usimame malkia wetu kupiga picha pamoja na mheshimiwa pamoja na timu nzima kutoka The Look. Karibu sana mheshimiwa kwa ajili ya picha ya ukumbusho. Pamoja na hilo vile vile Mr. David Malisa ambaye yeye anakabidhi ile check ya 10 million Tanzanian shillings, shilingi milioni 10, hiyo ikiwa ni mfano wa hundi ambayo Halima atakabidhiwa. Hongera sana Halima, you are Miss Tanzania 2022. Wow. Unbelievable. Na picha ya ukumbusho ikipigwa hapo. Asanteni sana, asante sana Mheshimiwa Waziri Mohamed kwa ajili ya kuweza kufika hapa na muda wako na picha ile ya ukumbusho. Asante sana Star Times. Namuona Mr. David.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.